Ndugu wawili wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisii baada ya kudaiwa kuhusika kwa mauaji ya baba yao kisha kutupa ndani ya kisima.
Na mtazamaji, tukio hilo lilifanyika eneo la Raganga, Kitutu Chache Kusini, limewacha wenyeji vinywa wazi, huku ikiaminika kwamba kifo hicho kilichochewa na mzozo wa urithi. Mwanahabari wetu Crispin Otieno ametuandalia taarifa hiyo ya kusikitisha.
Baada ya taarifa kuhusu mzee mmoja kuuawa na wanawe wa kiume na kisha kutupwa kisimani kuzagaa mitandaoni, tuliamua kufululiza hadi kijiji cha Raganga, Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii. Wavulana wawili wa boma hili wamekamatwa kwa kuhusika katika mauaji ya kinyama ya mzee Chrysanthus Ogechi na ambaye alikuwa baba ya watoto sita, wawili wa kiume na wanne wa kike. Alipatikana akiwa ametupwa ndani ya kisima kimoja ndani ya boma hili. Mary Moraa, mwanawe marehemu, akisimulia chanzo cha kifo hicho.
Nilikuta kisima iko wazi, ndoo ya maji iko hapo na kuna nguo za kufua zilikuwa hapo kando. Sasa venye niliangalia kwa kisima sikuona, nikaita anko yangu akaangalia, venye aliangalia pia hakuona. Tukaita mtu wa kisima kuingia ndani, tukakuta baba ako ndani.
Kwa mujibu wa Moraa, kumekuwa na uhasama kati ya wavulana hao wawili na baba yao mzazi kuhusiana na urithi wa shamba lao, jambo ambalo lilisababisha kifo cha mzee Ogechi kisimani.
Kwa amegongwa na nyundo, juu kulikuwa na shimo ya ndani 4 inches ndani. Mikono alikuwa amekatakatwa na panga. Mbavu yote ilikuwa imevunjika.
Baba ni kitu kikubwa, ufikirie vile alikulinda mpaka ukawa mtu mzima. Sasa unamupendokea. Hii tabia mbaya jamani.
Maafisa wa polisi walifanikiwa kupata vijana hao wawili baada ya kuandikisha taarifa iliyokinzana na ripoti ya upasuaji wa maiti iliyoonyesha kuwa ameuawa kwa kupigwa na kifaa butu kichwani na kisha kukatwakatwa.
The old man was in a borehole, and later the information that came was drowning. That was the first initial report that came. But after our investigations, we realized that the old man, after post-mortem results, the old man was murdered.
Kwamba haki yake ifanyike juu amelia kwa wakati mwingi, kwa muda mrefu sana.
Licha ya mzee Ogechi kupumzishwa mahali hapa baada ya madai ya kuuliwa kwake kinyama na vijana wake, familia hii inazidi kutoa wito kwa serikali kufanya hima ili haki itendeke. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Raganga, Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii.